Kwa sasa tupo katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu ambayo iko katikati mwa jiji la Kisumu, na kufikia sasa walimu wanapambana kutafuta matokeo ya wanafunzi hao kupitia mtandao wa KNEC kama ilivyosemwa na waziri wa elimu. Shule hii ikiwemo ni mojawapo ya shule ambazo zipo katika jiji la Kisumu na ambayo kwa kawaida hunakili matokeo mazuri. Ni shule ya umma na pia kuna shule nyingine ambazo pia tutaangalia, lakini kwa sasa tunataka tuzungumze moja kwa moja na msimamizi wa masala ya elimu katika shule hii, ikikumbukwa kwamba kaunti ya Kisumu ilikuwa mojawapo ya kaunti ambazo ziliratibiwa kuwa na upungufu wa idadi ya watahiniwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hivyo basi tusikize kutoka kwake. Karibu katika Sema na Citizen. Anza kwa jina na utuambie kufikia sasa hali ya kutafuta matokeo imekuwa vipi kupitia ule mtandao ambao mnatumia.
Kwa majina naitwa Mr. Okech, the Dean of Studies, Kisumu Boys High School. Mpaka sasa hatujawahi kupata matokeo rasmi kwa sababu ni kama ni heavy kidogo, but tunatarajia kupata maybe in an hour.
Na mlikuwa na watahiniwa wangapi na pengine ile mean ambayo mlikuwa mmeweka kama target ilikuwa gani? Mnatarajia kupata matokeo ya aina gani?
We had 608 candidates last year. Our target mean was 9.0.
Na kwa kawaida pia tumeona kwamba kulikuwa na semi nyingi wakati ambapo matokeo yalikuwa yanatolewa, ambapo waziri na wadau wengine walikuwa wanasema kuwa watahiniwa wasife moyo, ikiwa umepata alama yoyote basi kuna nafasi ambayo utaenda, kama si chuo kikuu basi ni vyuo vya anuai. Hapa katika shule hii ni vipi ambavyo umetayarisha wale watahiniwa kupokea matokeo yale na kusikuwe na ile mshike mshike, mtu anasema kuwa pengine nimeanguka mtihani, pengine maisha hayatakuwa vizuri pale mbele?
No, we have confidence that our boys were prepared well, so we don't expect many of them to get poor results. Therefore, we expect most of them to be placed once the results come out. Yeah.
Most ni kama wangapi?
We expect more than 400 of them to qualify directly for the university, that is C plus and above, and a good number with grades that will be good enough to make them be placed in various colleges for diploma and certificates. Yeah.
Na pia tukiangalia kumekuwa na masuala ambayo kumekuwa na watahiniwa ambao hawakuwa wanapatikana. Pengine katika shule hii hata kama si mwaka uliopita mmekuwa na visa kama hivyo ambapo watahiniwa fulani hawafanyi mtihani wa KCSE.
No, no, no. All the 800 students who 608 students who registered did the exam. None of them missed out. Yeah.
Naam, na sasa kwa sasa ni walimu wangapi ambao pengine mnajaribu kutafuta matokeo hayo? Kuna pengine wanafunzi ama wazazi ambao wanapiga simu kutaka kujua matokeo ni gani?
We are about six, a team of six people. We are trying using different computers and phones, and I hope in an hour we'll be able to get the results.
Na pengine kuendelea mbele, manake wakati kulikuwa kunatolewa matokeo ya KCPE kulikuwa na hitilafu na ile mfumo wa SMS. Kwa sasa pia tunaona kama mtandao pia hauko sawa sana. Pengine kwa pale siku za usoni unaweza taka ile wizara ya elimu ifanye vipi ili matokeo yao yanapatikana moja kwa moja?
Kulingana na mimi, I think the other program, the other way was better, because by now we should have gotten a good number of the results for the students. But this one seems to be, there's a lot of congestion, and it's a matter of trial and error. So to me, I don't know whether it will work in time because it causes a lot of anxiety. Students are calling all over, parents are calling all over, but we hope for the best. Yeah.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia Nimrod, huyo ni msimamizi wa masuala ya elimu katika shule hii ya upili ya wavulana ya Kisumu Boys. Lakini tutaenda katika shule nyingine pia tuangalie hali ilivyo. Hapa hakuna mbwembwe haswa, manake kama ulivyosikia mwalimu akisema ni kuwa bado anasubiri kupata matokeo, lakini pia shule inafunguliwa hapo kesho. Hivyo basi pengine kufikia jioni tutakuwa tumepata mbivu na mbichi kuhusiana na matokeo ya KCSE katika kaunti hii ya Kisumu. Lakini kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi hapa katika Sema na Citizen, na tutarejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.